Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Karibishe katika mazungumzo yetu ama kwenye busati letu pana kabisa. Asubuhi ya leo utakuwa nami Salum Othman, nilikuwa na Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye mkurugenzi wa ustawi wa jamii pamoja na wazee na mpiga picha wetu Ali Ame Hassan ama Ali Shah. Unaweza kuingia basi moja kwa moja kwenye Busati Online TV, unaweza kuyapata haya ambayo tunayazungumza. Juzi nilipata simu nyingi na ujumbe kuhusiana na namna ya kuingia online kuweza kupata hivi vipindi ambavyo tunavitengeneza. Wala haina shida, unaingia tu Busati Online TV na kupata kile ambacho sisi hapa tunakizungumza ama tunakijadili pamoja. Msikilizaji, leo tuna kama tulivyosema wiki iliyopita ni dhana ya malezi kwa ujumla. Tutaanzia kwenye kwa ujumla, lakini baadaye tutakwenda katika vipengele mbalimbali. Nafikiri Mwalimu Hassan tutakuwa hivyo, na leo hii tutaanzia na hapo dhana ya malezi kwa ujumla.
Ndio.
Tuanzie hapa Mwalimu Hassan, nini maana ya malezi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukisema malezi ni mchakato.
Ndiyo.
Kwa kimombo mchakato maanake ni process, na ukisema mchakato ama process maanake ni jambo linafanyika hatua kwa hatua, ndio maana ya mchakato.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukisema malezi ni mchakato au ni process ambayo inahusisha vitu mbalimbali kama vile kuelimisha, kuelekeza, kuongoza, kuonya kwa lengo moja tu, kumfanya mtoto awe mwema kwa wazee, kwa jamii na taifa kwa ujumla. Na dhana nzima ya malezi, mwenye jukumu zito la malezi, mtu wa mwanzo ni mzazi. Hata ukitizama sheria ya mtoto ya 2011 sehemu ya pili kifungu nambari 9 kinaweka wazi wazi jukumu la kumlea mtoto ni jukumu la wazazi.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh? Hiyo kwa ufupi tu ndio dhana ya malezi.
Taka tujue malezi, muda gani hasa malezi ya mtoto yanaanza? Anapozaliwa kuna umri maalum au anapoanza kuita baba na mama?
Hapana, day one, siku moja tu mtoto anapozaliwa, hapo ndipo mchakato wa malezi utakapoanza.
Aha.
Leo siku ya mwanzo, kwa sababu mtoto akianza siku moja tu atahitaji, ana huduma zake, anyonyeshwe, atahitaji akogeshwe, atahitaji achezeshwe, atahitaji abebwe. Kwa hiyo yale ndiyo malezi yenyewe, taratibu taratibu, na toka siku ya kwanza awe anaona vitendo vizuri kwa wazazi wake. Si wazazi mara kwa mara kuona makelele, naye atakuwa mtu wa makelele toka mwanzo. Sio anaona mara kwa mara mzazi mama yake kakasirika tu, mtoto atakuwa makasiriko vile vile. Sio kila mara mtoto huyo anaona ndani kimekupindukia, atolewe huyo, akaona mazingira, nayo pia inakuwa shida hii. Kwa hiyo toka siku ya mwanzo mtoto anatakiwa mzazi awe amvishe nini, ale nini, mtoto huyo ni mtu gani na gani wa kumbeba, amlinde vipi na maradhi na mbu na wadudu mbalimbali, kama kuna maradhi ya maambukizo whatsoever, hata kumpeleka clinic. Siku moja ya mwanzo mtoto ndipo malezi yanapo. Unaweza kumzaa mtoto siku moja tu, lakini mbona hii kupumua yake si ya kawaida? Mzigo unaanza huo.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapo tayari enda moja kwa moja kwa daktari. Mbona mtoto huyu kazaliwa hanyonyi? Manake hapo ndo malezi ndipo yanapo.
Ndio.
Mwanangu huyu mbona sijaona kupata haja kubwa na ananyonya mfululizo? Sio, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo day one mtoto ndipo hapo anapoanza. Lakini kimapenzi, hawa wana saikolojia sasa. Wana saikolojia wanasema mtoto toka yuko tumboni, kwa maana naam, kadri mama yake anavyobeba mtoto tumboni, nataka hichi hichi hichi, na pengine kuna kazi nzito, baba ukamsaidia, kwa sababu akifanya kazi nzito, wengine mafuko yao mepesi, kwa hiyo kiumbe kile kinaweza kikapata tabu tumboni, aidha mimba ikatoka au akasulubika tu na matatizo mengine mbalimbali.
Anaelewa.
Mama afya yake anahitaji pengine kwenda kliniki, anaweza akaenda kliniki akaambiwa mkojo mchafu, anaweza akaambiwa si damu kidogo. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mama na baba katika kumlea mtoto wao toka yuko tumboni, basi waanze jukumu. Kwa hiyo wanasaikolojia wao wanasema toka yuko tumboni. Wanajamii kwa ujumla, sisi ambao pengine hatuna taaluma hizo, tuna au mila na desturi, manake mtoto day one akianza kutoka kwenye tumbo la mama, hapo ndiyo mchakato wa malezi unaanza. Ila tanbihi, wazazi tutanabahi, Mzee ana muda mchache sana wa kumlea mtoto wake.
Kivipi?
Yes, kwa sababu Sheikh Salum, mtoto akishakufika miaka 14, balehe 15, manake msingi uliompa huku chini ndio atatirika nao huko mbele. Ukimkosea huku, manake huko mbele atakuja kufunzwa na watu wengine.
Ndo nilikuwa nataka nije kuangalia umri, yani kuna umri wa kwamba hatua hii kuna hiki, hatua hiki kuna hiki.
Sasa hiyo ni darasa jingine kabisa ambalo tunaita child development, malezi na makuzi ya mtoto, siku nyingine.
Ndio. Sawa. Kwa namna gani labda tunaweza kupima ubora wa malezi? Yaani kwamba mimi nikilea hivi maana hivi ndio nimelea vizuri hivi. Wapo watu labda wanasema, mimi mwanangu nimemlea vizuri.
Hakuna mzee, no, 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 no.
Ha? Huwezi kusema hivyo.
Kipimo cha kujua mtoto umemlea vizuri ni pale mzazi anapokuwa mbali na mtoto wake. Umenielewa vizuri?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Sheikh Salu, ukajinata tu huko mtaani, mwanangu umemlea kwa malezi. Jamii ndio inamuona, mwalimu skuli atamuona kama huyu ana maadili, jirani watamuona kama huyu ana maadili.
Ndio.
Kaondoka sasa, kenda chuoni, watu wanalewa, watu wanavuta bangi, lakini akiingia kwenye mkumbo umemkosea eneo huyo. Akiwa tayari amepata matunzo vizuri, I mean malezi mazuri, kaelekezwa mapema, watu wakilewa kwa mimi silewi, nipeni soda tu. Umeelewa vizuri eh? Bana wanaenda disco, kila mtu na mtu wake, nyinyi nendeni tu. Ataitwa mshamba, ataitwa mpumbavu, wala mama hamwambii, wala baba hayupo, lakini ni msingi uliotengenezwa vizuri nyumbani ndio huo utaka. Kwa hiyo kipimo cha kujua mzee kamlea mtoto wake mzuri ni yale mazingira ambayo mzee hayupo, aidha kwenye ndoa huko, kazini huko, skuli huko, kwa majirani, mitaani, wale ndio wenye kumpima mwanao aidha amelelewa au hakuleleka, ikiwemo hata kuchagua marafiki.
Ama hajalelewa.
Anajua rafiki wa kuchagua, hata maamuzi yake.
Lakini umri mdogo mtoto ana uwezo, anapambanua kweli marafiki?
Sasa wewe ndo unamtrain toka mapema, kwa sababu watoto hao wanaenda skuli mpaka kuanzia miaka 4 5. Hichi kipindi chote miaka 5 kuanzia moja au siku moja mpaka miaka 5, kuna vitu kajifunza pale.
Ndio.
Na mtoto kuanzia miaka hiyo day 1 mpaka takriban 13 14, anayemwamini zaidi ni mzazi wake. Kwa hiyo ukimsikia mtoto anatukana miaka hiyo, wala sijakakudanganya, anamsikia nani huyu? Na nyumbani nako kuna kitu, kwa sababu kama kachukua neno jipya la matusi, neno lile ataanza kulitumia nyumbani. Lakini akiwa hajasikia wazee wake kutukana na akilijua hili tusi, atakuja kuripoti, mama Salu hapo nje katukana. Katukana vipi? Mimi sijui, kwa sababu anajua hili ni tusi.
Tusi. Sawa. Watoto Mwalimu Hassan wana mazingira tofauti. Kuna mazingira ya nyumbani, kuna mazingira nje ya kucheza, kuna mazingira ya skuli na madrasa. Sawa? Na baadhi ya familia unakuta baba na mama hayupo, watoto wanalelewa kwingine huko kwa bibi, kwa haya huu mfumo wa malezi utalingana kama akiwa na baba na mama ama bibi na shangazi, ama kuna tunafanyaje hapo ili malezi mtoto asimame?
Asante sana. Unajua malezi haya yanaenda kiukoo. Mfano, mama na baba wamemlea mtoto wao vizuri, mtoto yule na yeye atalea watoto wake vizuri, hata kama huyu mama anaenda kazini au mchakato wowote utaokuwa wa maisha kwa mama na baba, lakini akisema sasa, mwanangu, nenda kwa bibi, bibi mwenye maadili, bibi na babu wako pamoja, wanaweza kumlea vizuri. Lakini kuna tatizo moja, wakati mwingine tunawapa mabibi na mababu hali ya kuwa washachoka
Ndio.
kulea. Hali moja. Hali ya pili, tunawapa mabibi na mababu wakati mwingine katika hali ngumu ya maisha, hata hatua sapoti, watoto hawa wanabakia kusuffocate, kupata tabu. Lakini tukumbuke, pamoja na mambo mengine, mama hasa atakavyomlea mtoto wake, yale yanayotakiwa hasa mama ndo pekee anaweza kuyatoa: upendo, furaha, huruma na muda wa kukaa naye. Bibi wakati mwingine, niache nitaka nilale mie, miguu inaniuma, mikono inaniuma, mtoto haonekani. Mama ataenda kuuliza Salu yuko wapi? Atahangaika huku na huku. Bibi, nitafutieni huyo Salu huko nje. Umenielewa vizuri eh? Kwa kama kuna vitu vibaya huyu mtoto anaweza kwenda kitu kikubwa si mazingira ya ndani.
Sawa sawa.
Mazingira ndani bibi anaweza akamsaidia sana, lakini mazingira akitoka nje na kufanya follow up kwa mtoto huyo. Kwa hiyo kuna darasa vile vile la malezi, tutakuja kuona
Lakini wengine wanaponyoka hata akiwa kwa baba na mama.
tatizo hapa, tunarejesha kwa baba na mama wenyewe.
Asante. Sasa hivi Mwalimu Hassan, tunaona kuna niite changamoto ama tatizo kubwa la malezi. Imekuwa jamii inazungumza sana malezi, watoto wa siku hizi malezi yao mafupi, na wakati mwingine ilifikia, nafikiri karibuni hapa Wizara ya Afya nafikiri kama sikosei, walifikia kutaka kwamba uanzishwe hata mtaala ili kuona namna gani, lakini wao kwa kuja kuwalea wazee, kwa sababu msingi ndio huu. Tatizo ni nini hivi? Yani viashiria gani hasa vinaonyesha kuwa jamii imegubikwa na changamoto ya malezi? Kuna tatizo gani?
Viko kwanza maswali mawili haya.
Baba, mama, ehe,
Moja, unaniuliza kuhusu viashiria.
eh,
Moja, kuna changamoto kwa baba au mama. Tulianze lipi?
Lolote tu twende tu, tunatoa elimu eh.
Asante sana. Tuanze na viashiria sasa. Ukitaka ujue kama malezi yetu sasa yanalegalega, hata juzi nilivyoenda ZBC TV niliulizwa swala hilo unaloniuliza wewe.
Mm. Mm.
Kuna viashiria vingi kwamba sasa malezi tuna delay, tuna matatizo. Kwanza, ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Kule ustawi wa jamii kila siku zinakuja kesi, mtoto huyu hana wa kumlea. Mzee jamani, huko mazizini watapelekwa watoto wangapi? Hana wa kumlea huyu, hana bibi, hana babu, hana mjomba. Na ukienda kufanya follow up unagundua huyu ana wazazi wake. Kila mtu anasema mimi kanishinda, mtoto wa miaka 13 kamshinda huyo. Umeelewa? Kwa hiyo ongezeko la watoto wa mitaani ni kiashirio kimoja kinaonyesha kwamba kwenye malezi tuna yumba yumba. Pili, kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu kwa watoto wadogo. Mitaa ya kwetu huko Kinuni, Nyarugusu, Fuoni Fuoni, huko kote ukanda huo huko, na baadhi ya maeneo wanao Mboriborini, mtaniwia radhi, yote mitaa yangu jamani.
Mm.
Watoto au watu wanaojihusisha kufanya vitendo vibaya vya uhalifu ni under 18, 17, 16, bangi, skuli ya wendi na kadhalika. Wale watoto wametoka wapi? Wale watoto hawakutoka katika mapango, tumewazaa sisi kwa mapenzi yetu tu, lakini hatimaye tunashindwa, hatimaye tunaisingizia dunia. Eneo jingine la kuonesha kwamba tunalega lega kwa malezi, ajira za utotoni. Mtoto anahitaji kuengwaengwa, kutunzwa, sio yeye atafute namna ya kujitunza mwenyewe. 13, 14, samaki 13, 14, analandisha biashara mbalimbali sokoni, hana muda wa skuli. Kwa hiyo tunampa majukumu makubwa wakati yeye bado yuko mtoto mdogo.
Mapema.
Na jingine, kuongezeka kwa vituo vya kulelea watoto. Mimi ndio msajili wa vituo hivyo.
Si kwa sababu ya malezi ndio amekuwa amepungua, ndio maana
Na ndio maana nakwambia hicho ni kiashiria kuonesha kwamba hatufanyi vizuri. Na kwa taarifa zetu sana, idadi kubwa ya watoto ambao wapo katika vituo vile, wakati mwingine wana baba zao na mama zao, lakini mazingira magumu.
Vituo vya yatima.
Yaani hivyo vinaitwa vituo vya yatima, lakini almost wakati mwingine huchukuliwa watoto wenye mazingira magumu. Si mbaya, lakini wana baba zao wengine, wana mama zao na wana nguvu pia. Na wengine unaweza, kuna mtu mmoja aliyekuja na watoto wawili.
Ndio.
Mkurugenzi, nataka watoto siwezi kuwalea, walelewe mazizini kwa sababu mimi nataka kuolewa na huyo mume hataki hawa watoto. Haya, ina maana na huko umezaa kakuacha, hawataki watoto, ulete kwenye serikali.
Da, mtihani.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo usimamizi huku ndo haupo.
Yes, hiyo ni shida. Kwa hiyo hilo lipo, lakini swala lako la pili lile changamoto kwa iko tatizo ndio narejea pale pale, usitegemee mtoto kumlea kwa kumtelekeza.
Yeah.
Huna muda, wewe uko busy kutafuta pesa. Yaani dunia hii imekuwa kutafuta pesa rahisi kuliko kulea watoto.
Rejea tena.
Ukategemea mtoto.
Rejea tena hiyo.
Dunia hii tumeona kutafuta pesa ni kitu rahisi zaidi kuliko kulea watoto.
Aha.
Mtu atatoa millions of money alelewe mtoto, lakini yeye kumlea hana muda. Hata akipata muda ana kompyuta yake, ana nini yake, halafu baadaye mtoto huyu awe na huruma na wewe mawe. Never ever.
Haiwezekani.
Kama utakavyomlea mwanao kwa mapenzi, ukamuonya, ukamwelekeza, ukamshirikisha, the same. Shekhe, nashukuru Mheshimiwa Rais kunipeleka huku ustawi wa jamii. Vitu vingi nilivyokuwa navizungumza nilikuwa nazungumza kwa nadharia tu, kwa vitabu tu, huku niko on the field unakuta mambo mazito na zaidi. Mtu katika wale wale KKK, unakumbuka wale, anasema live kabisa, mimi mtoto huyo ukimchukua mama asinirithi, mimi si baba yake, na tuandikiane, simjali kwa lolote huyo mtoto. Anaona simple kufanya hivi. Kwa hiyo nduko tunakoelekea, Sheikh Salim.
Mtihani mzito. Msikiza, nataka tuone sasa mashirikiano yepi kwa baba na mama ili kuwalea watoto vizuri, kwa sababu wengine wapo kwenye mikono ya hawa wazee na wanaponyoka. Kuna mashirikiano gani?
Asante sana. Kwanza
Kuleta tu kilo ya mchele
asante sana. Unajua kwa nini katika maandiko yote ni Biblia, Qurani yanasisitiza sana tusabirul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili.
wawili.
Kwa nini? Mungu ameweka vile maksudi tuwatendee wema wazazi wawili kwa sababu na wao waliwahi kututendea mema kabisa. Lakini mambo hayo sasa yako contrarily tofauti. Wazazi hawa play their part maeneo yao. Sasa jukumu la mama ni lipi? Jukumu la baba ni lipi? Tutalitizama jukumu la kisaikolojia, jukumu la kiutamaduni, jukumu la kiroho. Umeelewa vizuri eh? Jukumu la kiroho, mzazi, mama, baba ajue kabisa kwamba mtoto huyu atakapopotoka anabeba dhima kwa Mungu na kuna siku ataulizwa. Ndio maana tukaambiwa kila mtu ni mchunga na ataulizwa alichokichunga, wala hutoboi kwa Mungu huko ukasema manake mimi nimejitahidi, dunia tu imemharibu.
Sawa
Mungu hakuelewi kabisa kabisa. Na ndio maana hata katika Qurani kuna sura inaitwa Luqman. Hekima za Mwenyezi Mungu kumtumia Bwana Luqman katika Qurani ile sura Luqman ni ndogo tu, namna ya mzazi kumwelekeza mwanawe katika mambo mazuri. Luqman anambia mwanawe mambo mengi, asimshirikishe Mungu, ajue popote alipo Mungu anamuona, asiwe na kiburi, asitembee kwa mikogo, awatendee wema wazazi wake. Ndio jukumu hilo la kiroho kwa baba na mama.
sawa.
Tuje psychological.
Yeah.
Kisaikolojia, mama ajue kabisa mtoto ili awe na huruma, awe na upendo, awe na furaha, ni jukumu lake mama, sio baba.
Mama sio baba.
Mama jukumu lake kumfanya mtoto awe na furaha, awe na upendo, akae na watu kwa uzuri, awe na amani. Hilo ndilo jukumu la mama. Sasa mama ikiwa mama kitu fulani nipishe mie, mama ataona ni hali ya kawaida, lakini wallahi alazim mtoto huyo baadaye hatakuwa na mulahaka mzuri na watu. Kama ni mume hatoboi, kama ni mke hatoboi. Kwa hiyo mama itegemewe zaidi kumtengenezea furaha mtoto, kumuonesha huruma mtoto, kumwelekeza mtoto. Wakati mwingine watoto wanauliza maswali si kama hawajui, wanauliza katika mazingira kudeka na kujifunza. Mama, kwani hii hapa ndo maji eh? Kwani wewe mwenyewe huna macho? Wewe kipofu? Umeelewa vizuri? Yaani haya tunapiga makelele sana hata majumbani mwetu sisi.
Shughuli kweli kweli.
Mbona mnafanya hivi? Huyu mtoto hisia za mapendo na hisia kwa wengine atafanya, kwa sababu utakavyomwambia vile na mtoto mwenziwe atajibu vile vile na makuzi yake ataenda vile vile. Kwa jukumu la mama kumfundisha mambo haya. Kwa hiyo mama hatarajiwi katika malezi kutumia nguvu kubwa. Mama atakapotumia nguvu kubwa anamdhoofisha mtoto huyu. Ndio maana kila siku nasema na mada iko mbele, madhara ya mama kulea peke yake. Hiyo itakuwa mada peke yake mbele huko. Baba sasa psychologically yeye ni discipline officer.
Sisi watu wa kunyoosha tu
Discipline officer. Baba si sana kudekeza. Mama, una nini mami? Tena mami, shida mwani? Hakuna. Baba level hiyo anaweza ikafanya mchanga mdogo, asiwe na mikwala sana, acheze na watoto, lakini katika swala la discipline baba ndio first priority. Na discipline yake asiwajenge watoto kutumia mikwaju, kutumia vibao, kutumia ukali matusi. Baba awe na utaratibu, mtoto akimtizama tu mwenyewe aweze kujirekebisha. Ehe, umeambiwaje? Si umeambiwa ufagie wewe? Basi baba ataenda. Yani ukimfundisha hivyo kuna faida zake. Utamtengeneza mtoto huyo katika maisha yake yote, atakuwa mtiifu. Kuna tafiti zimeonekana watoto wengi ambao wanakosa nidhamu, utiifu kazini, wenye ndoa na maeneo mengine, ni wale walokosa msaada wa baba kusimamia nidhamu. Unaweza ukawa na baba na mama, baba yuko busy, baba yuko kwenye vikao kila siku, baba yuko kwenye kompyuta, baba yeye analipa skuli tu, baba yeye usiku mpaka usiku, halafu ukategemea mtoto huyu atakuja kutoboa. Never. Ndio maana tendency vile vile inaonyesha watoto wengi wa matajiri na vigogo hawafanyi vizuri kwenye nidhamu. Wachache sana wale ambao wanapata muda na watoto wao ndio wanavyofanya vizuri. Ndio maana unaweza kumkuta mtu, baadhi, sio wote, ana PhD, ana profesa, alafu kiongozi Huo utumbo wanaofanya katika kwa wenzi, kwa sababu unapojenga utiifu katika maisha yako, maana yake nini?
kwa baadhi ya
Utawatii wengine, hata wenye umri mdogo, hata wasiokuwa na cheo. Ukikosa hilo, hutamtii mtu, hutatii sheria, hutatii fedha za umma, utakuwa ni kiongozi mbadhirifu kwa sababu tu ulikosa discipline. Ukosa discipline ndio pale unapopata nyadhifa katika chama cha kisiasa na kusimama kwenye member jukwaa ukaanza kutukana. Watu wengi tunaona yule bwana yule haogopi, lakini tatizo sio kwamba haogopi, ni wazee wake walimkosea katika kumfunza. Unaweza kuwa mwanasiasa, unaweza kuwa mwanadini, ukatumia hekima tu, matusi ya nini? Naam.
Kiutamaduni bado.
Yes, mzee usahau.
Ah.
Kiutamaduni kuna jukumu vile vile.
Eh, ndio.
Mama na baba peke yao wajue kwamba hawawezi kufanikiwa malezi ya mtoto. Kiutamaduni mtoto analelewa baba mama plus na majirani plus na marafiki wa wazazi plus na jamaa katika familia plus na viongozi wa eneo lile, balozi, sheha na kadhalika. Nimemwona mtoto wako tumewakamata watu kwenye disco na yeye yumo, kwa hiyo jitahidi mama. Nimepata ripoti mtoto wako ana mkono mkono, jitahidi mama, hakadha. Huo ndio utamaduni wetu na ndivyo wazee walivyotoboa. Sasa mtafute mtoto wa mtu mgombe, ujione kama hujajua na kibwebwe na ukakujua bwe. Una paka wako tele humu ndani. Siwaambii watoto wako wanaharibika, kwa mimi siwajui.
Utajuta kuzaliwa.
Ukome Tena ukome ukomae. Ndio maisha haya tulio .com generation hii.
Hatari kubwa. Sawa, asante Mwalimu Hassan. Eneo jingine, je, mzazi anayeshindwa kumlea mtoto wake vizuri anaweza kumwathiri baadaye akiwa kisha kuwa baba mama, au kwa sababu kisha kuwa baba na mama kishajielewa?
Hapana, mama na baba ama wazazi wakifeli kumlea mtoto wao vizuri, manake ile inaenda chain.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio,
Manake inakwenda kama mnyororo. Mtoto amekosa kulelewa vizuri, na yeye atakuwa na watoto wake hatowalea vizuri, na vijukuu havitalelewa vizuri na vitukuu. Ndio maana kuna baadhi ya familia nyingine ukitizama silsila yao, yule bwana yule hasira toka babu yao yule ana matusi, wale wa hasharati to, kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda mnyororo ule na hakutokezea mtu wa kuukata mnyororo ule. Hutokezea baadhi ya watu wakatengeneza kitu kinaitwa personal identity. Personal identity ni kitendo cha mtu kuwa tofauti na yale mabaya yanayofanyika katika familia yake ama mazuri kujikwepa. Na hii inatokana na nini? Inatokana aidha mtu huyu kupata malezi eneo jingine, au mtu huyu kujitenga mapema na wazazi wake na kuwa na watu ambao wa kumuongoza eneo jingine.
ndio.
Inatokezea, wako walio wengi, lakini wanaweza wakaingia katika mkumbo huo.
Sawa, sijui nichokoze kidogo hapa. Zipo familia ama mke na mume wameoana, lakini bado malezi na kila kitu wanasimamiwa na wazazi wao, na ndio wenye maamuzi wao, wazazi wao.
Ndio. Ndio.
Wao wameoana hawa. Haya, hicho kinachozaliwa hapa vipi?
Kwanza ishara, ukitaka ujue kwamba mtoto wako umemlea vyema au hujamlea vyema, ukihisi mpaka miaka 20, 30 kaoa au kaolewa, bado ukiwa na wasiwasi na mtoto wako, narejea tena, si umezaa mtoto wako ana miaka 30, 25, mpaka anafika umri huo, yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa, una wasiwasi.
Ehe, nimechokoza hapa. Eh.
Mwanangu jamani, leo ndo kaenda mkutanoni huko karudi salama. Vipi Isa, umerudi salama? Au mwanangu leo ndo kaenda skuli, umenifahamu vizuri, yuko chuoni bwana, boarding, kaenda salama.
Sawa sawa,
Si mbaya kama mzazi, lakini ikiwa kila muda unataka kuhakikisha usalama wa mwanao, manake wewe ulishindwa kumlea vyema mtoto wako kiasi ambacho humuamini popote pale anapokwenda.
kuna eneo hajafanya vizuri.
Kwa hiyo hata ukimwona mzee, watu wako katika ndoa bado, mume wako kwambia vipi? Kakufanya vipi hivi? Haya njoo mwanangu, huyo mke, yani au wewe mwenyewe mtoto, mama, baba, manake wewe hukutengenezwa vizuri katika malezi yako kiasi ambacho ukatengeneza mazingira ya kujitegemea, na hiyo ndio inatengeneza tunaita avoidant personal disorder au dependent personal disorder.
Pesa za matumizi pesa.
Ni tabia ya mtu kuwa tegemezi. Na hata hao kimaisha hao, kama utawafuatilia bibi huyo, bwana huyo, familia inayoendeshwa na hao mamama na mababa hao, Hawa hata kimaisha hawafanyi vizuri, hata wao wanapokea mamilioni hao, utasikia wanakodi siku nyingi sana, kwa sababu akili zao zinakuwa hazikukua. Wanakuwa miili, wanakuwa baba, lakini akili zao zinakuwa hazijawa vizuri.
Kinachozaliwa
Kinachozaliwa kitakuwa times 2. Na kwa sababu wao malezi haya yanakuwa ni overprotection.
shughuli.
Wiki ijayo niruhusu tuje kueleza mada ni malezi gani yanayoweza kumpelekea mtoto kuwa na changamoto ya afya ya akili, kwa sababu hiyo tabia unayoifanya hiyo ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kuna umri fulani mtu uwe umejishika mwenyewe.
Sawa sawa.
Ukijiona mpaka umri huo, basi nasubiri mama, nasubiri. Ni kweli tuwatumie mama na baba kwa ushauri.
Sawa, asante sana. Kuna usemi maarufu Mwalimu Hassan, wanasema wahenga ule. Wanahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wengine husema hufunzwa na mpita njia.
Ndio. Ndio.
Hivi kwenye usemi huu kuna kitu hapa. Hivi ulimwengu upi unaomfunza mtoto hapa, Mwalimu Hassan?
Kwanza kuna vitu viwili, asofunzwa na mamae. Mama hapo, yes, mama manake sina daraja tatu moja, alafu mama ni muda mrefu ambaye tayari yuko na mtoto.
Kwa nini wasiseme asiofunzwa na babake? Sawa sawa.
Pili, mama wakati mwingine connotatively katika nini ile semantic, somo la maana au balagha, inatumika kama ni kiungo kwenye kompyuta. Sisi tuna motherboard, au sio? Tuna mother tongue, kwa maana ndo lugha. Kwa hiyo mambo ya lugha huko tuachie. Kwa hiyo hiyo ndio imepewa daraja hilo la mama. Sasa asofunzwa na mama mfunzo na ulimwengu, maana yake nini? Katika malezi, mama na baba ama wazazi watakapomkosea kumtengeneza mtoto huyu, maanake ataathiriwa na mazingira katika dunia. Kama kuna sehemu panavutwa bangi dunia hii, dunia naye atavuta bangi. Kama kuna sehemu pana uasharati, atafanya hivyo. Kama kwa sababu dunia haikudizainiwa imbadilishe mtu, ni mzazi ambadilishe mtu na amjitahidi kumtwist mtoto wake na mazingira aliyo. Kuna watu wanaishi mitaa ya wala unga, lakini wao wanatoa hutuba tu misikitini huko, hujui hilo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanatoka ndani ya maeneo na marafiki hasharati, lakini mpaka wanaolewa ni watu ambao hawajaguswa hata na nzi. Kwa hiyo manake ni kwa nini wanakuwa vile? Kwa sababu wamefundwa vizuri nyumba. Narejea tena, wazee kwa hapo hatuchomoki.
Sawa, nataka nione Mwalimu Hassan, wapi ambapo ama kitu gani hasa mzazi anaweza kukishikilia akasema hapa kumradhi, anashikilie kumfundisha mtoto wake kwamba kusema kwamba hapa nimempatia. Wapi hapo?
Yes. Kuna mambo mawili makubwa mzazi akimfundisha mwanawe atakuwa amemsaidia kwa kiwango kikubwa sana katika maisha yake.
Tupe hiyo.
Hatoteswa kwenye ndoa, hatoteswa popote serikalini, sijui wapi. Jambo la mwanzo, mzazi amfundishe mwanawe utiifu. Kitendo cha kumwambia mwanao nataka saa 12 uwe umeingia ndani, maana yake unamfundisha utiifu, na saa 12 punctually kaingia ndani.
Utiifu.
Na hilo halifanyi mtu akiwa na umri wa miaka 15, toka yuko mdogo. Sio mnafanya zogo, mkachezeni saa 2, unaambia mtoto usiku akacheze nje. Hapana. Kwa swala la utiifu. Lakini utiifu huo amfundishe vipi? Awatii wazazi wake, awatii majirani, awatii jamaa, awatii walimu, awatii kila anayepaswa kumheshimu. Lakini awaheshimu vile vile na watoto wenziwe, asiwatukane, asiwabughudhi, awaheshimu mkubwa hata kama si mzazi wake.
Sawa sawa.
Akimfundisha utiifu, hatakuja kusikia mtoto huyu baadaye sijui kashikwa na TAKUKURU, kachukua pesa, kwa sababu atazitii mpaka fedha za umma. Kwa swali la mwanzo la mzee kumfundisha mtoto utiifu. Na migogoro mikubwa inayotokea katika ndoa sasa hivi ni watu kukosa utiifu. Mtu ana mke, wewe utakuwaje na mke katika mazingira ya kawaida? Saa 5 unapiga simu, unapiga simu tena za wanawake, na mtu akikuuliza mwambie usinishughulishe mie, huna utiifu. Na wengi hawa hawakufundwa wakafundika. Kwa hiyo swali la mwanzo utiifu. Sasa jenga picha, je, mtoto asiyekuwa na baba na mama, aliyekuwa mtoto wa mtaani, alotelekezwa, wapi ataupata utiifu? Nani atamfundisha utiifu? Atavuta bangi, atabaka, atafungwa, akamalizia maisha yake huko. Eneo la pili la kumfundisha mtoto upendo, awapende watu wote. Na namna ya kuonyesha upendo kwa mtoto, mada inafuatia dhana ya upendo katika malezi. Lakini ni jukumu la mzazi kujua upendo ni upi.
Katika kumlea mtoto wake. Ajue kabisa, je, mtoto kumnunulia nguo nzuri ndio upendo? Mtoto kumlinda ndio upendo? Mtoto kumsomesha skuli nzuri ndio upendo? Kumfanyia birthday party kila wiki ndio upendo? Mtoto kumbeba mgongoni ndio upendo? Usikose wiki inayofuatia. Kwa hiyo jambo la pili ni upendo.
Upendo.
Na kwenye upendo hapa Sheikh Salum, amfundishe mtoto sio apendwe yeye tu, asimfundishe kupendwa yeye tu, amfundishwe mtoto wake yeye ndio anawapenda wengine. Watu wengi katika maisha yetu wanateswa kwenye mahusiano sasa, kwenye ndoa, kwa sababu walifundishwa wao wapendwe tu. Mama, unataka nini mama? Nataka hii. Baba, nikuletee nini? Sio mbaya, lakini mimi hicho sitaki. Hivi yani kalelewa mazingira ya kupendwa pendwa yeye tu. Tafsiri yake ni nini? Huyu katika mahusiano, siku ya birthday hajamletea zawadi mumewe, ananunua wiki tatu. Mtu birthday yangu hata hujaniwishi. Siku nyingine imetokezea, haya mtu umenikera, hata hujaniambia samahani. Lakini kama umemfundisha upendo, kakosea tu yule. Kama umemfundisha upendo, hatomdhalilisha mtoto wa watu na kadhalika. Kwa hiyo vitu viwili hivi, na hiyo kuna mada yake maalum ya utiifu na upendo.
Kuna Umenikumbusha kitu sana hapo Mwalimu Hassan.
Ndio
Kuna kauli kwenye mitandao tunaziona huko, watoto baadhi, sio wote, watoto wa Kizanzibari, wao wamezaliwa wao wapendwe wao, wasikizwe wao, watiwe wao, kwenye mitandao naona huko. Sasa kwenda huko, lakini tukija mwisho tutakuja kumalizia, maana hapo Mwalimu Hassan ushatuchanganya. Kuna mada ile ya malezi, kuna namna gani kwenye afya ya akili na huu dhana ya upendo.
tutapiga mbele zote zile.
Kingine kipi baada ya utiifu, upendo na nini?
Ya moja. Sasa basi, mtoto anaweza asiwe mtiifu hata kama umemfundisha utiifu. Mtoto anaweza asiwe na upendo hata kama umemfundisha upendo, akikosa hofu ya Mungu.
Kwa hiyo kingine ni hofu ya Mungu.
Kwa hiyo maneno hivi ni vitu viwili vikubwa, lakini ili awe rahisi, hofu ya Mungu awe nayo huyo mzee, ili mtoto wake na yeye amfundishe hivyo hivyo.
Ili upendo na utiifu uje.
Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mungu, mtoto atajua namtii mzazi kwa sababu Mungu ndivyo alivyoamrisha, atanipa pepo.
Sawa.
Nampenda mtu huyu kwa sababu tumeambiwa hatuingii peponi mpaka tupendane. Namtendea wema huyu kwa sababu na mimi Mungu atanusuru na mambo fulani. Sadaka nikitoa inaniponya maradhi na inajenga upendo. Sasa vitu hivyo ndivyo vinavyomtengeneza mtoto. Je, swali langu, baba, mama, uko kwenye semina, uko vikao, huna muda, na pengine kiongozi miaka 30, na pengine wewe uko shughuli zako za huku na kule. Je, nani atakayemfunza hayo mtoto?
Kuna jipya sasa hivi Mwalimu Hassan, na ndio utaratibu wa maisha.
Naam.
Toka zamani lipo, lakini naona sasa hivi limekuwa kubwa. Kuna boarding hizi ya watoto wadogo, kuwapeleka boarding inaashiria nini?
Naam.
Maana kuna zamani sisi tulikuwa tunapelekwa boarding, uko mkubwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi Mwalimu Hassan kuna boarding na kuna yale malezi yale wanaita mtoto umri mdogo sana, miaka 2, mzazi akisha kutoka anaenda kumwacha sehemu huko, hizo daycare hizo, daycare sijui na mambo mengine.
Daycare.
Hivi hapa tunatengeneza nini hapa? Bomu au?
Nao hili ni bomb tena, hilo ni lililoremewa Hiroshima. Operation ile kihistoria inaitwa Operation Barbarossa, ilifanywa kule Japani kule. Ni hivi. Mtoto kuanzia toka siku moja mpaka miaka 14 15 anategemea zaidi anachokisema mzazi wake ndicho anachokishikilia. Umeelewa vizuri? Plus na mwalimu wake shule, plus na mwalimu wake madrasa. Lakini mzazi ndio anatakiwa awe na muda mrefu na mtoto yule. Kwa hiyo mtoto huyu maskini, ikiwa eti kuanzia miaka 2, 3, 4, 5 ajue Kiingereza na mpeleka boarding. Boarding kuna watoto wengi na matron pengine yuko huyu mmoja. Akitoka pale enda darasani, hana muda wa kujua watu katika mazingira, hana muda mama akiumwa anakuaje, hana muda kuona baba na mama wanaleana vipi, hana muda kuona baba na mama wakikosa chejio wanakuaje. Ni bomu hilo, na baadaye linakuja kulipa. Atakuja kusaidia atakapokuwa mkubwa. Baba anaumwa, basi pesa hizo mpelekeni hospitali, basi wewe ukalale. Kazini kumezonga, sasa kulala hospitali, kwa sababu hakuona. Akiumwa matron ndio anamshughulikia kule. Lakini kile kitendo mtoto mdogo umemchukua, umempeleka hospitali, umemchukua, umempeleka skuli, umemchukua, ukamkogesha, ukamtia dawa, ukamfanya nini, unatengeneza bond katika nafsi ya mtoto huyu. Kwa lugha nyepesi, mtoto mpaka miaka 13, 14, ukisema toka miaka hii unampeleka boarding, unamharibu. Na kama akianza kufanyiwa udhalilishaji katika boarding, umri wa mdogo kama huu, ndo pale unapoona watoto Kufanya mahusiano ya jinsia moja, na historia inaonyesha watoto wengi waliojihusisha hivyo, sio wote, lakini asili yao ni mambo haya. Hata ukisikia kuna boarding ya Kiislamu, boarding ya kinini, kwa mtoto umri huo no.
Mwalimu Hassan, tusipeleke watoto boarding?
Sisemi hivyo, lakini kwa watoto wadogo mpaka standard 7 hakuna haja.
Umri huo.
Form 1 kuendelea, wakati ushampika pale tayari akili yake inaanza. Lakini kwa mtoto tu miaka 2 3, mimi skuli X mwanangu wakati uko darasa la 4, mtoto itabidi akae boarding, darasa kama hapana, kwa darasa la 4 no, sitaki. Kabaki nyumbani, anaenda skuli, anarudi, anaenda skuli, alhamdulillah. Katika zile masomo yao manne amefanya A, A, A zote zile 4. Kazipatia wapi? Kafunzwa skuli, cha skuli nyumbani kaja kufanyia kazi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Asante.
Ya kwanza kuna stage mbalimbali za mtoto toka siku moja, na mtoto yule anatakiwa atengenezwe vizuri. Kwa hiyo kuna mambo unamuonya, kuna mambo unatumia ukali kidogo. Haimaanishi mzee kuna sehemu usitumie ukali, kuna sehemu unakuwa mkali, si mkali muda wote. Kuna sehemu wakati mwingine atakuchapa, unachapa kidogo. Kuna wakati mwingine unacheza naye mtoto. Lakini kuna stage akishakuwa baleghe, approach unaibadilisha. Kama ulikuwa unatumia nguvu kubwa kidogo, unapunguza nguvu, lakini unamuongoza zaidi katika mazingira ya yeye kujiongoza mwenyewe.
Sio uwekezi.
Na mtoto akiwa bale anatakiwa baba au mama au anamfundisha practically. Baba kaenda sokoni, Salu, twende sokoni kidogo. Muhogo ananunua, anajua anavyonunua, kuna kazi fulani, mtoto kasaidie. Naenda hospitali, kama twende tukakague watu. Anafatana, anaona ulimwengu hivi ndivyo ulivyo.
Ulivyo.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wanawapenda watu. Kamtembelee mtu fulani, mzee fulani anaumwa, mzee kama hujazoea mambo yale kumkagua mtu, wewe utakuwa ni mtu wa kushiriki mazikoni tu. Tena mazikoni ofisini, kwa sababu watu gari inaondoka pale pale, utaona aibu. Lakini kwa nyumbani unaweza usende kabisa.
Mtihani.
Yale yote hayaji kwa bahati mbaya, yale yanakuja kwa kufunwa. Kwa hiyo mipaka, manake ikishafika stage, mwanangu sasa huyu yuko mbali na mie, aidha kwa kuoa, kwa kusoma au kwa level yoyote. Kitakachobakia pale ni kuulizana hali na kumuuliza changamoto mbili tatu. Lengo la malezi mtoto kujitegemea mwenyewe. Wewe upo leo, hata ukifa asije kuwa na kama kwa watu wengine.
Kuna jingine kidogo Mwalimu Hassan, kwa sekunde kadhaa zilizobakia. Ndoa za siku hizi zipo baadhi yao. Mume anatoa talaka, mtoto yuko tumboni.
Ndio.
Hapa kisaikolojia ama kuna athari gani hapa?
Athari ipo. Kwanza ipo athari hata kiroho, inategemea na kosa lenyewe, lakini humtendei haki yule mtu. Anaweza kapata shock, kiumbe kile kikaharibika. Anaweza kapata shock, akachafuka mambo mbalimbali, damu ikashuka. Kwa hiyo kibinadamu tu tunasema ile humanity or dignity si jambo zuri sana. Lakini la pili, kisaikolojia, mama akiathirika na mtoto vile vile anaweza kuathirika kihisia, kiakili na mambo mengine. Kwa hiyo ni busara sana tuvumiliane. Na kina mama hawa wanapokuwa wajawazito wanabadilika, na mabadiliko yao, maumivu wanayoyapata, wakati mwingine wanakuwa wakali, tuwavumilie.
Sawa.
Kila mtu atajiona jinsi alivyolelewa.
Alafu tutakuja kuiangalia hii.
Yes. Na kwa nini kuna watu wanakuwa
Kwa nini nimechagua afya ya akili? Ili tukatizame huyu aliyekuwa na familia yake bado analo tatizo hana.
Wape namba za simu zangu.
Nashukuru sana. Namba ya simu naomba itaje.
Ni wape? Haya, za mtalia tatu, yani 0773 68 74 38.
0773 68 74 38. Hiyo ndio namba ya Mwalimu Hassan. Nakushukuru sana Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, pamoja nami Salum Othman, bila kumsahau Ali Ame Hassan ambaye mpiga picha wetu hapa, unaweza kumuita Ali Shah. Unaweza kuingia pia kwenye Busati Online TV, unaweza kuyaona haya yote ambayo tunayazungumza.
Sasa ni waombe sana, si tu watizame hizi video, wa subscribe kumsupport huyu bwana Ali kajitolea mwenyewe.
Ya, sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tumpe support kwa kusubscribe.
Sawa sawa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.